Kwa miaka na mikaka, kuku imekuwa ni mojawapo ya kitoweo kinachopendwa katika nchi nyingi ulimwenguni. Basi leo jamii yetu tumefunga safari hadi Kibabii, kaunti ya Bungoma, kuangazia ufugaji wa kuku za broilers ambazo soko lake li tayari. Na aidha wakulima hupenda hii, japo kuna wale ambao wanaogopa kutokana na kile ambacho wanasema ni gharama ya kilimo hiki. Lakini je, hii ni kweli ama vipi? Leo ndani ya Akili Shambani. Kwa wiki nyingine tena tuko bado katika kaunti ya Bungoma, na haswa kile ambacho kimetuleta hapa karibu tu jirani na chuo kikuu cha Kibabii ni kuangalia kilimo cha ufugaji wa kuku za nyama.
Hii.
Hii kuku ni ya nyama tu.
Sile ijulikani fahali ilitoka shauri, sijaiona mayai yake, sijulikani fahali ilitoka iko.
Si ulikuwa umeniambia wiki iliyopita kwamba mayai ndio ilianza fundo kuku ikapata.
Hii ya hizi ingine, ya hizi ya nyama sisi inajua kuku peke yake, haionagi mayai.
Kwani hii inatoka wapi? Ni Global Smart Poultry Farming ambapo tuko na Kate ambaye yeye ndio mkurugenzi mkuu wa shamba hili. Kate, shukrani sana kuendelea kutueleza mengi kuhusiana na kilimo cha kuku wa nyama.
Karibu sana.
Ehe, hawa kuku mimi nikiwaona nitawaita kuku wazembe. Maanake wamelala tu. Wametulia tu.
Hizi kwa origin pahali ilisoma ni inatoka kwa pande ya coast, pande ya huko sana sana.
Usiwaambie hivyo.
Sisemi.
Kate, hebu tueleze vizuri kuhusiana na hichi kilimo cha kuku wa nyama.
Okay, karibu sana kwa Global Smart Poultry Farm. Hapa ni Kibabii, Bungoma County. Tunavuka hizi kuku zinaitwa broilers. Hii ni aina ya cobs. Inatoka Isinya. Isinya iko Kajiado, they are the breeders. Hao ndio wana breed hizi kuku. So huwa tunazinunua zikikuwa day old. Zinatoka huko kama zimechanjwa Marex, alafu zikikuja sisi tunaendelea na kusilea. Hizi kuku ni tofauti na hizo zingine kwa sababu huwa zinakuwa haraka sana. Purely ni za nyama. Huwa hatufugi zikikuwa kubwa zikitaga mayai. Unaifuga ukiilisha vizuri kulingana na maagizo ya kampuni, ikifika 45 days inakuwa tayari kuliwa nyama yake.
Kwa hii ni kwa ajili tu ya kukula nyama. Zile kuku tunapenda kule kule mjini. Tunakula huko mjini, unasema kuku ni nzuri, kuku ni tamu, kila siku twazila ni hizi.
Ndio hizo.
Nakula mpaka mfupa.
Unakula mpaka mfupa bana. Ehe.
Hata mfupa unaweza kutafuna, nyama yake iko very soft na iko mingi, imejaajaa. Unaona kama hizi zimemaliza mwezi moja na siku 4, that is 34 days. Lakini ukishika usani wake inafikisha more than 500 grams, then 5 to 600 grams.
Imefika zaidi ya nusu kilo.
Yeah.
Kumaanisha kwamba hizi kuku bado ziko na siku chache tu zitakuwa nyama na tayari unazipeleka sokoni.
Kabisa.
Ulezi wake uko namna gani? Kwanza ile kifaranga siku moja tu zimefika tu hivi, mambo yanakuwa namna gani?
Yeah, ulezi wake kidogo ni tofauti na hizo zingine kwa sababu hawa wanatakana kulelewa kama watoto wachanga, mpaka lazima uwakishe hiyo joto jiko ama uwakishe stima ikue na joto ya kutosha, ventilation ikue ya kutosha. Na hata kuku wenyewe umeona kama hawa inatakana sasa wengine watolewe kwa sababu zinatakana space. Ukitaka sikue mpaka joto ikue, na hata sitakani yani sikikula kufinyana finyana, inatakana kukua free na nafasi ya kulala.
Kufinyana.
Vile umesema ni wazembe, actually kazi yake inakuwa kukula, kukunywa na kulala.
Kwanza kuna mmoja pale amelala amelala kwa side kabisa. Ehe.
Hivyo ndio ziko. That's why unakuta zinakuwa haraka haraka kuliko hizi kuku zingine. Na they are purely exotic, hazija Salishwa na kuku za hapa Kenya, ni za kutoka nje.
Aha, hizi ni za kutoka majuu sasa hizi.
Kabisa.
Na umesema vizuri Kate kwamba zinahitaji nafasi. Mbona hizi zinakaa zina finyana finyana? Ni kwamba ni nafasi ilikuwa kidogo ama unaziweka kwanza hapa zifike rika umri fulani alafu uzipunguze?
Yeah, ndio hiyo. Sasa hii imetumika kama brooder yake penye tunawasha moto kabla hii imee mabawa manyoya hizi.
Manyoya.
So zimekuwa pamoja ndio ikuwe rahisi kwetu ku warm the room. So vile zimefika wakati huu, by next week zinatakana kugawanywa half.
Aha.
Zingine zipelekwe kwa room ingine ndio zikuwe na nafasi nzuri ya kutembea tembea na kukula vizuri.
Oh, ni kwa sababu pia zinakuwa pia zimeongezeka ukubwa.
Zinaongezeka. By the way, ukikuja 2 days from now utaona utofauti kubwa. These are kukus, you notice the difference. The growth rate is very far, is very high. Unaona tu utofauti kila siku ukikuja unapata kuna utofauti, kuna utofauti, si kama hizi zingine.
Zile zetu za kienyeji kitambo uone tofauti.
Ye.
Umelisha, umelisha mpaka unajiambia hii kuku haikui.
Ni kweli kweli? Ama ilifatua nylon?
Hii kuku.
Na ulize hivi swali. Hizi anakula mara ngapi kwa siku?
Hizi huwa tunazilisha mara tatu. Okay, asubuhi vijana wakiamuka wanafanya usafi vile inavyotakikana, alafu sasa wanapanga maji na chakula. So asubuhi hiyo wanaipea chakula kuanzia kwa saa 2 hivi, saa 2:30, saa 3. Zinaanza kukula hiyo chakula, zitakula mpaka karibu saa 5 na zinapumzika like for masaa 2.
Ehe.
So maji, lakini maji inabaki. So ikifika saa 8 tena zinawekewa chakula ingine. Jambo la kushangaza, hizi zinakula mpaka usiku.
We.
So usiku taa inawashwa na tena zinawekewa chakula saa 1, saa 2 ya usiku. Zinakula mpaka usingizi ipate.
Ipate. Hizi zinakula asubuhi na mchana na usiku.
Ni kweli ni mfufi.
Ni mvivu.
Hizi ni mfufi sana.
Ni mvivu.
Kama anakula alale.
Ndo alale. Na kiwango cha chakula kiko namna gani? Kuanzia ikiwa vifaranga inakula kiasi gani na inafika umri gani pengine inakula kiasi gani?
Kifaranga changa zinakula grams kama 8, 6 to 8. Sasa inaendelea hivyo, ikimaliza like 2 weeks inakula around 10 to 12. Ikiendelea the third week kama saa hii, hizi ziko zinakula around 14 grams.
Aha.
So by the time tukifika next week itakuwa inakula around 18 to 20 grams per day.
Aha, kwa kifaranga mmoja.
So kwa kifaranga moja.
Ehe.
So unakuja kukuta within that span of 2 to 2.5 months itakuwa imekula around 7 grams, 7 kilograms. Na inatakikana, that's why inatakikana ukuwe na soko tayari. Ikimature tu hivi unauza, kwa sababu ikipitisha hapo inakuwa inakukula profit yako.
Ah, inakula sasa chakula kingi zaidi. Kuna wale wanasema kwamba hizi kuku zikifika wakati wa kuchinjwa, ikichelewa zinakufa tu zenyewe. Ndivyo ilivyo ama tu ni hasara ya chakula peke yake?
Hata sio kupitisha wakati wa kuchinja peke yake.
Kuchinjwa.
Unaona vile zinakula. In fact ukikuja hapa kama next week mwili wake inakuwa mzito sana, hata miguu yake unakuta zingine hata kutembea inakuwa shida.
Zimekuwa na obesity.
Zinatembea pole pole, ya zinakuwa na hiyo obesity. Haziko kama hizo zingine. So inatakana ihudumiwe haraka haraka, ikifika tu umri wa kuchinja sichinjwe. Na ikipita hata ama uioverfeed kuliko vile unaipea chakula kiwango yenye inatakana, unakuta hata imekufa kwa sababu hiyo uzito itakuwa mingi sana, ina develop heart problems na inakufa.
Ala, kuku zinakuwa na heart problem.
Alafu iko kitu ingine imesikia ikisemwa. Wewe imeeleza sisi isiingie ndani. Shauri hizo ingine sisi ilienda ndani. Si ni kweli? Shauri gani?
Kwa nini tusiingie ndani?
Sasa vile nilianza nilisema siko sensitive, asiko kama hizi zingine. Sinatakana kitu ikifanywe kwa mtindo fulani. Si unaona kama kijana huwa anawasafisha vyombo, anapeana maji, anapeana chakula. Sasa hiyo mtindo inatakana ifuatwe jinsi vile vile every day. Na ukichange tu kitu, umeona hata saa hii tulikuwa tumesha prepare tukaweka dawa kwa maji and stress. Kwa sababu tulijua wageni wanakuja.
Tayari. Ehe. Ehe.
Haijazoea kelele na mazungumzo mingi vile iko hivi. Haijazoea mwangaza mingi kukua hapo kwa vile tumefanya hiyo change. So ikishituka ni kama tu mtu mwenye amepata ugonjwa wa roho na anakufa.
Kwa hivyo inapunguza stress.
Moyo unasimama ghafla.
Alafu jambo lingine, hizi pia kwa magonjwa Haziko resistant sana kama hizo za improved kienyeji. Hizi kwa magonjwa zinashika magonjwa sana haraka. So ukiingia tu hivi vile tumetoka huko, unaona saa hii haturuhusiwi sasa kuingia huku. Tungeanzia huku ndio tuende kule, kwa vile ukiingia tu na magonjwa yoyote zinashika magonjwa haraka sana.
Imeshikwa. Kwani hakuna zile dawa ambazo mnachanja hizi kuku ndio maana zinashikwa na hayo magonjwa, ama kunakuwa namna gani?
Tunazipea vaccines. Na unaona hizi kwa ajili vaccine huwa inapewa kwa umri fulani. Na kwa ajili hizi zinakuwa haraka, wakati mwingine kuna vaccines, kuna magonjwa ingine haitakuwa imefikia ule umri. Kwa vile kuna nini vaccines zinapeanwa after 2 months. Na hiyo magonjwa hautaizuia kufika kabla haujai vaccine. So ndio tuna avoid tu by all means watu wasiingie.
Kuna kitu nimeona tofauti kwenye zile kuku nyingine, zile improved kienyeji hizo, lile jiko la kuweka zikuwe na joto ni la mabati lirefu lina kifuniko. Hapa naona kama kanyungu kana miguu na imetobolewa mashimo mashimo. Mbona hichi ndio kinatumika badala ya jiko kama lile lingine? Kuna maana ama tu ni urembo tu?
Hii naweza kusema ni hata sio urembo, lakini ni kwa vile tu huyu inategemea na mwenye anafanya, labda anapata ni rahisi kwake kuwasha hii, lakini hata hizo zingine pia ziko kwa hii.
Aha. Aha. Oh. Kwa hiyo haina utofauti wowote, ni vile tu muundo na pengine kampuni ni tofauti.
Zote zinafanya tu. Hakuna
Ni kilimo cha kuku tunajifunza hapa, tunaelezwa mengi kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza fanya hichi kilimo. Ikiwa kwamba Kate, mtu anataka kuanza kufanya hichi kilimo cha kuku wa nyama, anafaa kuzingatia mambo gani?
Jambo la kwanza, inatakana mtu atafute mbegu mzuri. Unajua penye unatoa hiyo nini source ya hiyo hawa kuku ndio itakupa matunda mzuri.
Kuku zako.
So uchakua hatcheries mzuri zenye ziko renowned, zinazingatia mambo yote kuhusikana na kuku. Alafu ukishafanya hivyo, kuna sehemu ya vaccination, kuzuia magonjwa. Hizi kuku vile nimesema zinaweza kushika magonjwa anytime. So uhakikishe kabla haijatoka huko kuna chanjo huwa inapewa ya Marex, na zinapokuja make sure unaipea hiyo chanjo, hizi chanjo zingine wakati unaofaa. Alafu wakati zinapokuja kwa unaposiweka kwa nyumba, chumba chake hakikisha kimetayarishwa vizuri jinsi ambavyo inavyotakikana. Brooder inapotengenezwa, toa hizo kona, make sure iko circular inside ili zisifinyane kwa kona. Alafu hapa chini, unajua kuku ikilala kwa simiti itashika, itapata magonjwa. It can get pneumonia also. So una make sure umetandika, umeiwekea matandiko, na hapa tumeweka hizo wood shavings ili i keep warm, ina maintain warmth, alafu ina prevent coldness from reaching the chicks. Na kitu ingine, weka maji ya kutosha, kwa sababu kila chakula na haitoi hiyo chakula haipati maji kwa tumbo, kudigest inakuwa ngumu sana na inadhuru hiyo nini tumbo, inadhuru kuku. So make sure chakula kuku iko na chakula ya kutosha, iko na maji ya kutosha. Alafu jambo la tatu, jambo la nne, ventilation mpaka ikuwe mzuri. Unaona milango tunawacha ikikuwa wazi, madirisha yanakuwa wazi, hewa inapita, ina circulate ndani vizuri. Hawezi kuacha tu ikakaa bila hewa ya kutosha, itapata magonjwa. Na hata kuna vitu zingine predators, wanyama kutoka nje. Kuna panya kubwa zenye zinakula, kuna nyoka, kuna mandege zingine, na hata kuna paka, hata maumbwa saa zingine
Paka.
Masia.
zinakula, hata masiafu, wadudu. So
Siafu, wadudu pia wanakula, ni adui wa kuku.
wanaweza kuwadhuru. Kuna hizi tu, kuna fleas tudogo twenye tunatembelea, alafu kuna zingine huwa zina attack, zinauma macho.
Aha. Viroboto.
So ikikuwa blind haitaweza kukula chakula na itakufa tu hivyo. Alafu unazuia vitu kama wageni wengi kuingia kwenye kuku. Unajua mtu akitoka kwa shamba lake amepitia labda kuku zake ni mgonjwa, ama amepitia kwa njia akakumbatiana akakutana na kuku wengine, Anaweza kuja na infection akuletee kwa shamba, na kutoa infection inakuwa ngumu sana.
Ndio maana tulipoingia hapa tukapulizwa dawa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba hatuleti magonjwa yoyote hapa kwa kuku.
Hiyo dawa Ndio hiyo.
Haya matandiko ambayo umewekea hawa kuku yanabadilishwa baada ya muda gani?
Haya yanatakana kubadilisha within a week, but naweza kusema also as need arises. Umeona kama saa hii kwa room kama hiyo tumezitoa kwa sababu ikikuwa baridi inatoa ile harufu ya ammonia, na hiyo harufu ya ammonia iko poisonous kwa kuku. Inapo inhale inapata magonjwa. So anytime unapopita kwa nyumba, kwa chumba cha kuku na unanusia hiyo harufu, unabadilisha haraka haraka sana.
Hii mbolea ya kuku unatupa tu ama unafanya namna gani?
Mbolea ya kuku pia tunapata mapato kutoka kwake. Huwa tunauzia watu wenye wamepanda, wa kupanda mboga, inafanya vizuri kwa ndizi, inafanya vizuri hata kwa kupanda mahindi. Unapoangalia kwa sehemu ya hiyo plot, sisi hatununui mboga, na tukipanda hiyo hatuweki mbolea ya duka. Tunatumia kwa kupanda hata sisi wenyewe kwa shamba hapa na hata kule nyumbani kule kwingine. Tunaitumia sana.
Kwa hiyo hapa ni organic farming sababu unapata tu mbolea kutoka kwenye kuku zako. Na pia umesema kwamba soko liko namna gani? Wacha nije hapa kwenye soko sasa. Umesema kwamba ni vizuri kuwa na soko ambalo liko tayari, kuku zako zikifika wakati wa kuchinjwa ziende sokoni ndio zisikuletee hasara kwa kula chakula zaidi. Soko liko vipi la hizi kuku?
Soko kwa saa hii tuko nalo kwa vile tuko na Chwele Slaughterhouse, alafu kuna wateja wengine wanakuja from as far as Nairobi, wanakuja kuchukua kuku. So wakati zinapokuwa tayari kama hizi saa hii nishazungumza na watu karibu watatu wenye wamebook. So huwa tunahakikisha tuna advertise, tunaambia watu mapema ili ikishafika tu hivi kuchinjwa isichukue muda mrefu ndio tupate hasara ama kuku sipate madhara.
Ehe. Na wakati kama huo ushaongea na wale wateja kadhaa kutafuta soko, kuna vile vifaranga ambazo tayari zinaendelea kukua ndio usikose nyama, ama kuna wakati unakosa kuku wa nyama?
Huwa hatukosi kuku. Unapoangalia ziko kwa stages, tunaleta every after 2 weeks tunaleta kuku mpya, every after 2 weeks tunaleta kuku mpya. Na hata unapotuitisha kuku, kwa vile sometimes huwa tunabrudia clients wengine, we can brood, we have a capacity of around 10, between 10 to 20,000 zenye huwa tuna broodingi. So tunapo brood hivyo tunapeana kwa wateja wakulima. So wakati mwingine tuna act as off takers for these other farmers wamejiandikisha nasi. So wakati tunataka kuuza, mtu anapokujia kwetu anajua kwa Global Smart Poultry hawezi kukosa kuku, hawezi kukosa mayai. So tunaitisha kutoka kwa wao wakulima wenye tumejua tumepeana the right products. So tunaitisha, tunaleta.
Lakini umetuambia kwamba hizi kuku haziko hapa Kenya, zinatoka moja kwa moja kutoka ng'ambo, sijui zinapanda ndege ama meli. Je, hizi pia ni wewe mwenyewe unaziangua ama hizi ni za kuagizwa tu sasa? Na ikifika labda wakati gani unaagiza zingine zinakuja?
Okay, asante sana. Hizi okay, hazitoki ng'ambo as such, kwa vile huwa okay, zilitolewa ng'ambo, but zinahachiwa, kuna hatchery Isinya. I'm sure you have heard about Isinya hatcheries. Almost every week huwa tunatuma pesa huko, tuko na account now. So wakati tunahitaji kuku tunawaambia next Monday. Kama saa hii nikitaka kuku ningeitisha jana niwaambie Monday muniletee kuku. Every week they supply to us. So sometimes they bring to us or clients order through us, receive them through us too.
Aha. Kwa sasa hivi kuna wale vifaranga tayari unalea wadogo kuliko hawa ama bado unasubiri?
Zinakuja next week.
Ah, juma lijalo utakuwa na vifaranga tayari.
Monday,
Ndio hawa wakifika sasa kutolewa tayari wengine
wanaingia.
Unauza kila wiki nyama, kuku za nyama, ama baada ya wiki 2 ama baada ya muda gani?
Kuuza hawa tunauza per week. But kuna watu wale wenye wanachukua kidogo kidogo, kuna wale wanachukua kama kuku 10. Tunaruhusu mtu kununua hata less than 50. So wale wenye wananunua kidogo kidogo tunawaruhusu. But we make sure at least within one week tukifungua kuuza zote zikuwe zimeisha, ndio tu Tufanye cleaning, tufanye change over.
Muingize zingine. Ni siri katika kilimo cha kuku wa nyama, jinsi ambavyo unaweza fanya upate faida si haba, lakini pia kuna kibarua cha kuzingatia masharti na kanuni zote. Hapa ndo anasema sheria na masharti kutumika ili kwamba upate faida na wala si hasara. Ni kipi ambacho ukifanya unaweza pata kuku zako zimekufa, Kate?
Kuna vitu mingi kuku kukufa, magonjwa. Sometimes magonjwa inaweza, tuseme kama hapa saa hii magonjwa ikishika tu kuku moja, ikue magonjwa mbaya kama coccidiosis ama Newcastle, unaweza kuamka asubuhi upate kuku zote zimekufa. Na wakati mwingine kuku kama hizi hata kushituka tu, tuseme saa hii mtu apike kelele ama afanye kitu jenye si cha kawaida kwa hizi kuku, zitakufa tu.
Zitakufa. Unaona vipi ile soko la kuku wa nyama linaupanda, linakuwa na thamani zaidi, ama kuna vile unaona sasa halina faida kama wakati fulani?
Soko la kuku ya nyama linapanda kuliko before. Unajua kama saa hizi watu wengi kuna maagizo kutoka kwa madaktari ya kwamba nyama ya white meat ni mzuri kuliko red meat. So unakuta watu wengi saa hii wanataka kukula kuku kuliko na samaki na nguruwe kuliko vile wanakula red meat ya ng'ombe.
Tumeenda kula kuku, samaki. Tunapomaliza sasa, hizi kuku umesema hapa ziko karibu 300.
Ziko 300.
Ehe, ikishafika kuuzwa kuku hiyo moja imefika kabisa wakati wa nyama, inauzwa kama shilingi ngapi?
Tunaanzia 450 to 500.
Aha. Sasa piga 500 Masai kwa mara 300.
5,300. Ikijumlisha nakuja iki times inakuja 8.
Ukijumulisha Inakuja 80. Ehe. 80 alafu unaongeza sifuri ngapi?
Thousand.
Gharama ameshinda na mahesabu. Ukiangalia kiti gharama ya kulea kuanzia kifaranga hadi kuuzwa kwa huo muda wa miaka 10, najua umekuwa na experience kwa kuku 300, pengine kugharimu kama shilingi ngapi ya chakula, chanjo? Alafu ukiangalia unavouza baada ya kufika wakati wa kuuza, kuna ile faida unaipata?
Ya, kunayo. Bora kama hazijakuwa mgonjwa na kama zimelelewa vizuri zimalize within that particular time. Kama kuku 100, I need around 36 to 40K. Kama nimefuata standard rearing yenye inahitajikana.
Inayotakiwa. Naye itakupa pesa nzuri. Kwa hiyo tusiogope kufanya kilimo cha ufugaji wa kuku za nyama. Tusiogope. Kuna ile kuambiana unataka kufuga kuku za nyama, eti we utapatwa na pressure.
Isijaribu. Sasa ile inaeleza wewe, yenye inaeleza wewe si ililima.
Wewe.
Inataka kuweka. Ikusikia vita vile Sake ilifanya. Hiyo siweki.
Kuna hiyo watu kuambiana na kutiana uoga kuhusiana na kilimo cha kuku wa nyama kwamba wewe usijaribu, hizo kuku zinakula, na pengine mwenyewe hajawahi fanya hicho kilimo. Wacha kusikia maneno maneno, sikia kwa mkulima mwenyewe hapa anasema vipi, maanake anafanya hicho kilimo. Tuko hapa, tuko na hizi kuku tunazungumzia kama ziko hapa, na mwenyewe unasikia Kate anasema kwamba faida iko. Ukiona shilingi 50,000 hivi utaweza kufuga kuanzia kifaranga hadi kufika wakati wa kuchinjwa, na faida si kidogo. Utatembea tu kismile all the way to the bank, manake nakwambia si kidogo, pesa zimeingia kule. Mbona tusifanye kilimo hiki cha kuku wa nyama? Si ujaribu Masai na ng'ombe?
Aya, ifanye hivi, niusie wewe. Niusie wewe ngisho.
Unuzime ngisho nipeleke wapi? Kwanza ngisho ile ya nundu hata ina maziwa.
Alafu saa ile inakuwaga na mafuta hapo kwa nundu.
Napeleka mafuta, mimi sitaki mafuta, mafuta ni ugonjwa.
Sinajua vile mafuta saa hizi iko na maneno ile nakueleza.
Hadi juma lijalo, naitwa Enaeli Luseno, nimekuwa na nani?
Na mimi Masai.
Tukiwa hapa Kibabii University, Bungoma County. Kwa heri.
Si naenda hivi.